Karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi. Nakuletea mada inayosema mwanamume mwenye mbegu nyepesi na mwanamke asiyesikia chochote wanapofanyana ni hatarishi. Well, mada hii imeletwa na mdada ambaye anasema kwamba mume wake anapokuwa amemwaga mbegu huwa hasikii chochote. Akamwambia mume wake, mbona sisikii chochote? Mwanaume naye akawa anashangaa, hivi kweli usikii nikiwa nimemwaga shahawa usikii chochote? Mwanamke huyu anapata shida sana kufika kileleni. Sasa huyu mwanamke nilichati naye, kwa bahati mbaya meseji yake nilidelete, lakini ilikaa kichwani kwamba mwanamke angependa asikie shahawa zinavyogonga ndani ya uke, asikie uzito ambao unaonyesha kwamba huyu mwanaume amekamilika na anatoa kitu ambacho ni toshelevu. Sasa kutokana na kwamba asilimia kubwa ya wanaume wamepitia mchezo wa kujichua au masturbation, inapelekea hali hiyo kuwepo. Lakini nyingine ni kwamba lishe ya mtu inaweza kuwa mbaya, ikapelekea hali hiyo kuwepo ya mbegu kuwa nyepesi sana au kuwa kidogo. Kwa hiyo zikiwa kidogo, manake haziwezi zikaruka. Zinapokuwa zinaruka, mwanamke anajisikia na mwanaume aliyekamilika. Sasa shida iliyopo ni kwamba wazo lolote lile litakapoingia kwenye akili ya mwanamke au ya mwanaume wakati wa tendo la ndoa, linasababisha vipokea hisia vingine kujifunga na mtu hajisikii raha. Awe ni mwanaume, vipokea hisia vikijifunga, atajikuta tu uume unaanza kunywea, unaanza kulala. Sasa hebu sikiliza kesi hizi kadhaa ambazo nimefanikiwa kuziandika ili uweze kuelewa jinsi gani hili ni hatarishi. Dokta, naomba msaada wako. Hivi kinachosababisha mwanaume kuwahi kumaliza, yaani ndani ya dakika 2 umemaliza kabisa, na hisia za kurudia tendo mpaka yaishe masaa 2, na ukirudia mwendo ni ule ule, dakika 1 umemaliza. Dokta, shida gani hapo? Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Mwanaume anayewahi kumaliza anajishtukia yeye mwenyewe. Mwanaume anayewahi kumaliza anashindwa kujiamini. Kwa sababu gani? Anajua kwa hakika kwamba hajafanikiwa kumridhisha mwanamke. Sasa hali kama hii mwanamke anaiona, lakini hatakuambia. Wachache watakuambia, lakini wengi wanakaa kimya, kwa sababu tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba asilimia 67 ya wanawake wanasema nimefika kileleni tena na mashamsham, kumbe anadanganya. Kwa hiyo kama hujui dalili za mwanamke ambaye amefika kileleni ni zipi, utapata shida sana kutambua mwanamke anayekudanganya ni yupi, kwamba amefika kileleni, kwamba hajafika kileleni. Hebu sikiliza message nyingine hapa. Dokta, sina hisia kabisa katika tendo la ndoa. Kisimi changu kimedidimia ndani, sio kama zamani. Hata nikiwa najiosha ukeni, nikishika kisimi kiko mbali sana. Tatizo ni nini? Umri wangu miaka 29. Unaweza kuona kisimi kikiwa mbali, huyu mwanamke atapata shida kufika kileleni. Yaani kisimi kikiwa kidogo kupita kiasi, kisimi kikiwa mbali kutoka kwenye tundu ambalo mwanaume anaingiza uume mpaka kwenye kisimi, inaleta shida. Dada wawili nimewatumia dawa hivi karibuni wenye matatizo ya kisimi kilichodidimia, yaani kilikuwa kikubwa lakini kimedidimia. Sasa hali sio nzuri. Kwa sababu gani? Kisimi kina miisho ya mishipa ya fahamu isiyopungua 8,000. Tofauti na mwanaume. Kichwa cha mwanaume, miisho ya mishipa fahamu kwenye kichwa cha mwanaume, cha uume wa mwanaume ni kati ya 2,500 mpaka 3,000. Kwa hiyo ni zaidi ya mara mbili, karibia mara tatu. Kwa hiyo kisimi kinabeba sehemu kubwa ya mwanamke kufika kileleni, kikipata heshima yake kutoka kwa mwanaume. Sasa kama vile kisimi kama vile uume unavyovimba, vile vile kisimi huwa kinavimba kikipata msisimko halisi, msisimko sahihi. Sasa kwa wale ambao wenye visimi vidogo wanawake, hii itawaletea shida sana kwenye mahusiano yenu. Kwa sababu gani? Kutashindwa kufurahia tendo la ndoa.
Unaweza kulaumu labda mwanaume anakibamia, mwanaume ana uume mwembamba. Inawezekana sio kweli, ni kwa sababu wewe una kisimi kidogo. Sasa kuna tiba zake hizo ambazo zinaweza kusaidia hilo eneo. Nisikiza message nyingine hapa. Dokta, mimi ni mwanamke umri miaka 32. Mimi nimeolewa na watoto wawili. Nimelala na wanaume wengi sana nikidhani nitapata wa kuniridhisha, lakini sijampata. Hata naandaliwa vipi sipati chochote. Yaani sioni ladha ya tendo la ndoa. Hiyo imetokana na kwamba nilipitia mchezo wa kujiridhisha mimi mwenyewe. Unanisaidiaje? Mwanamke mwingine anapata shida kufika kileleni kwa sababu alishapatia mchezo wa kujichua. Anajisugua sugua kwenye kisimi, aidha anakalia tango au anakalia kitu fulani kigumu kigumu, au anatumia vidole vyake, anajitiatia vidole, anafika kileleni. Sasa huyu akikutana na mwanaume atapata shida kufika kileleni. Sasa ukutana na mwanaume mwenyewe anakibamia, anawahi kumaliza, ana mbegu nyepesi kama mafuta ya taa, italeta shida sana. Ni jambo la msingi kufahamu kwamba kuna vitu ambavyo ukitambua kwamba vipo tayari vinasababisha hisia zinakata, network inapotea. Sasa hiyo haipendezi, haipendezi kabisa. Masikiliza mwanamke huyu anasema, dokta, nina tatizo la kutokufika kileleni. Nikiwa naandaliwa nasikia raha, lakini mechi ikianza tu hisia za raha zinatoweka. Ni tatizo gani hilo? Unaweza kuona. Kwa hiyo kuna watu hawafiki kileleni, hawajui ni tatizo gani, hawajui. Sasa mwanaume ana tatizo la shahawa nyepesi kama makamasi, wakati inatakiwa ziwe nyepesi kama mafua, yale mafua, unajua yale maji yanatoka kwa mafua. Shahawa inapaswa ziwe nzito nzito, zinafanana kidogo kama na makamasi kidogo, ziwe nzito nzito. Sasa kuna mambo kama hayo. Sasa huyu anasema hafiki kileleni, maana yake nini? Hapati msuguano wa kutosha ndani ya uke. Mwanaume anayewahi kumaliza hawezi akampatia msuguano wa kutosha mwanamke. Mwanaume mwenye uume mwembamba au uliopinda kwenda kulia au kushoto kama ndizi atapata shida kumtengenezea msuguano kamilifu mwanamke ili afike kileleni. Sasa huyu mwingine anasema kwamba amejitahidi kulala na wanaume wengi, kutafuta afanye mapenzi na wanaume wengi, lakini hajampata. Kwa nini hajampata? Ni kwamba asilimia kubwa ya wanaume wana tatizo la kuwahi kumaliza na walihangaiki. Wana tatizo la kuwahi kumaliza, hawalihangaiki. Hilo la kwanza. La pili, hawajui kumwandaa mwanamke. Mwanamke ana maeneo 17 yenye miisho mingi ya mishipa fahamu, na kila eneo linahitaji ufundi wake. Sasa unakuta mwanaume anajua mambo manne tu ya kumfanyia mwanamke. Sasa kwa uhusiano wa muda mrefu lazima utaboreka. Sasa ukifahamu manne, inawezekana hayo manne hayatoshi kwa huyu mwanamke uliye naye. Unaweza kufikiria kwamba kila mwanamke akinyonywa uchi atafika kileleni. Sio kweli. Sio wote. Kuna mwingine anaweza akanyonywa chuchu tu, chuchu tu peke yake akafika kileleni. Chuchu peke yake akafika kileleni, chuchu tu peke yake. Lakini hujua ufundi wake wa kuzinyonya hizo chuchu za mwanamke. Chezea tu matiti ya mwanamke, mwanamke anafika kileleni. Kwa hiyo wanatofautiana wanawake. Usifikirie wanafanana kama noti ya shilingi 10,000. Wanawake wanatofautiana. Kwa hiyo usije ukalinganisha mwanamke uliye naye sasa hivi na mwanamke uliyekutana naye mwaka juzi. Wanatofautiana wanawake. Hebu sikiliza huyu. Dokta, naomba unisaidie. Mimi nina aibu sana wakati wa tendo la ndoa na sijui kumfanyia mambo matamu mwanaume. Kwa hiyo hatosheki na mimi. Yaani ni yale ninayomfanyia hayamtoshelezi hadi anafikia hatua ya kujichua na mara nyingine kutoka nje ya ndoa. Nahitaji kujua maeneo 14 ya kumshika mwanaume aliyeuchi, maana nimeona shuhuda za wanawake waliofanikiwa katika akaunti yako ya Instagram ya Dr. Sexy Therapy. Okay, sasa unaweza kuona huyu mwanamke anasema kwamba sababu ya aibu anashindwa kumwandaa mwanaume. Mwanaume ana maeneo 14 katika mwili wake yenye miisho mingi ya mishipa ya fahamu, na kila eneo lina ufundi wake. Sasa mwanamke ambaye hasikii chochote, aidha ana uke mpana au kisimi chake kimekwenda mbali, kimedidimia, au amekuwa anaangalia picha za ngono kwa muda mrefu, au alikuwa anajichua. Hayo yote hayo sasa inaweza kuletea shida sana sana sana. Dada mmoja nimemtumia dawa, yeye ana umri wa miaka 39, akakuta hedhi imekata miezi 6, haoni hedhi. Miezi 6 haoni hedhi, miaka 36 hiyo. Na ukimwangalia kwenye WhatsApp dada mzuri kweli. Nikamtumia dawa ndani ya wiki 2 hedhi imerudi. Unaweza kuona ni kwamba alikuwa anajiona hafai. Anajiona yani mimi sijakamilika kwa sababu haendi hedhi. Anataka apate mtoto lakini haendi hedhi. Dada mwingine ambaye kwa miaka 39 hajazaa, miaka ndoa ya miaka 6 hajazaa, mpaka mwanaume ameenda amezaa nje. Sasa ameshaliwa hela zake nyingi sana. Ameliwa hela zake nyingi sana. Sasa mimi nikaanza kumuuliza hedhi yako inaendaje? Hedhi yako anasema inakuwa ni nzito sana. Inakuwa ni nzito sana, sio kama wanawake wenzangu. Nikamwambia tatizo liko hapo. Hedhi yako inavyokuja haiji kama inavyopaswa ije. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwa wanawake katika mfumo wao wa uzazi ambao hawajui, unapelekea wasisikie hisia za tendo la ndoa. Na hata uandaliwe vipi? Kuna vipokea hisia ambavyo vimefungwa na vitu ambavyo hujui vilivyovifunga ni vipi. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo ikichanganyika hiyo na kwamba mwanaume hakupendi, hana muda na wewe, hakai karibu na wewe, ikichanganyika na hayo tena ndio vipokea hisia vinajifunga kabisa. Hata huyo mwanaume ambaye hana muda na wewe, kama dada mmoja anasema, yani ningependa tu mume wangu akiwa kazini au ananikumbuka kwa vimeseji. Anasema ningependa tu hicho. Mume wangu akiwa kazini au ananikumbuka kwa vimeseji, lakini inaniumiza kweli. Unaweza kuona? Kwa hiyo unaweza kuona vipokea hisia vitafunga kwa sababu gani? Uhusiano wako ulivyo, quality, ubora wa uhusiano wako ukoje. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na hilo, lakini ningependa kuambia wanaume ambao wana tatizo la mbegu nyepesi, au uume umepinda, una tatizo la kuwahi kumaliza, dawa zipo. Tembelea akaunti yangu kama unataka dawa, akaunti yangu ya afya ya uzazi inaitwa Afya Mahaba, neno moja, Afya Mahaba. Tembelea akaunti yangu ya Instagram ya Afya Mahaba, neno moja tu, usiachanishe, Afya Mahaba. Tunaweza kuona dawa mbalimbali ambazo zinazo kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo ningependa kuambia wanaume na kwa wanawake vile vile, kuna mambo ambayo yapo ambayo yanapaswa yashughulikiwe kitiba. Mambo mengine of course ni kisaikolojia, lakini kwa asilimia kubwa katika mambo kama haya yanahitaji tiba. Mungu akubariki. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili, nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.